Baba, hakuna mahali ambapo utakwenda. Nikwambie tu, huyu ndo yule mwanaume ambaye nilikuwa nakwambia kwamba anakuja kunioa mimi, na anaitwa Kadogo. Ni mwanaume ambaye ananipenda kwa dhati na yuko tayari kunioa hivi nilivyo, tukapata kuishi kwa furaha. Baba yangu, tayari nilishakwambia kwamba mimi nataka kuolewa. Sijui kwa nini unakunja sura yako wakati sioni cha kukunjia sura.
Sura yangu mama ilishajikunja tokea zamani. Hivi nikuulize, huwezi kutuona tukiwa tumekaa kwa amani? Kila wakati unapotutizama hivi unatamani kwamba sisi tuweze kupatwa na matatizo yoyote. Farida, yaani kila kitu utakachokileta lazima kiwe na kasoro. Sasa wewe Farida, ukimwangalia wewe na huyu mtoto uliyemleta hapa nyumbani, ni nani mtu mzima sasa? Hivi ulikuwa unaona mabwana ambao Zuena alikuwa anaolewa nao? Huyu ni nani? Haka si katoto ka shule wewe. Unapenda kukusanya vitoto vidogo vidogo. Mzee wangu, sisi tumependana. Na ukisema kwamba mimi mdogo, mzee wangu unakuwa unakosea. Mi mtu mzima. Na kwa kweli nampenda Farida. Ni mwanamke ambaye anajituma na kunitunza vizuri. Kwa hiyo kwa nini sasa nisimpende? Mzee wangu, hebu niangalie vizuri. Usiangalie udogo wa kimo hiki. Mimi ni kimo tu na nina ngozi nzuri tu, siwezi kuzeeka haraka. Lakini mi mtu mzima. Nipatie nafasi ya kuwa na binti yako. Nakwambia tena, hutosikia akiwa analalamika kwa sababu dogodogo aka Kadogo nina uwezo wa kumtunza.
Mpenzi wangu, hata usijali. Baba yangu huyu nimekuja kumuonyesha tu nitakuwepo na nani. Lakini hata mimi nimekupenda. Nitizame nilivyokuwa mweusi, nikichanganya na rangi yako, angalau basi tutapata matunda mazuri. Sikiliza nikwambie dogodogo, haya maisha ni lazima niangalie furaha yangu, nisije nikaangalia furaha ya mwingine na wakati ukawa umeshapita. Kwa hiyo wewe wala hata lisikusumbue. Mimi na wewe tutamalizana sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaoenda kuishi wenyewe. Baba yangu haji kuishi na wewe.
Zuena, unawasikia hawa jamani? Mimi nashangaa, huwezi hata kumwambia ndugu yako kwamba hawa watu ambao wanaowatafutaga achane nao. Hey, anaenda tena kutunza mtoto. Sasa huyu si sawa na mtoto umemweka nyumbani, yaani yeye ni mama anapeleka mtoto shule. Jamani, hivi mimi James nimekosea wapi? Huyu Farida mbona ananiletea vituko kila siku? Kama amekosa wanaume, si bora tukae tu hapo. Sasa kama alikuwa hataki mimi niweze kuongea kuhusiana na haka kama toto alikeleta hapa nyumbani kanani kanini? Hebu niambie.
Mjomba, kama hiyo ndiyo furaha ya Farida, mwache. Mjomba, ujue mjomba, wewe kila mtu anayekuja hapa huwa unamtoa kasoro na unamfanya Farida anakuwa anajisikia vibaya. Mjomba, kwa kweli waache tu waendelee. Kama yeye amemwona ni mtu mzima anaweza kuishi naye, basi we mbariki tu waende, ndipo amani yake ilipo. Mjombangu, tatizo lako wewe unapenda pesa mbele kuliko kitu kingine chochote. Lakini na Farida naye.
Pesa ndo ambayo itanifanya mimi niendelee kuishi vizuri. We mwenyewe unashangaa. Haya mama, nimewaachia mambo yao.
Amina, siamini kama leo umeamua kunitembelea. Vipi hali yako? Safi kabisa. Kwa kweli nimekaa kule dukani nikasema ngoja kwanza nije niongee kidogo na wewe. Na pia nilikuwa na maongezi kidogo na Imelda. Unajua tokea tuishi na Imelda vibaya, sijawahi kukaa naye nikaweza kuzungumza naye. Sasa nilimwona amepita pale dukani, amekuwa binti mkubwa. Nadhani bado atakuwa ananichukia kutokana na yale ambayo niliyokuwa namtendeaga. Ndio maana nikafika hapa nikasema, ngoja niongee na huyu mtoto. Oh, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo umekuja ili uweze kuweka mambo sawa na Imelda. Ni kweli kwa sasa amekuwa binti mtu mzima kabisa. Ni vyema ukazungumza naye, kwa sababu sidhani kama ukimtendea jambo mtoto mdogo huwa analisahau kwa haraka. Kwa hiyo labda nikuitie Imelda. Abe mama, umeniita? Shikamo. Marahaba Imelda. Ujambo? Imelda mwanangu, najua wewe ni mtu mzima kwa sasa Na najua kuna sehemu ambapo hata sisi wenyewe hatukuweza kuishi na wewe vizuri. Unamwona mama yako hapa, najua wewe na yeye mlikuwa mpatani, na ni kutokana na namna ambavyo mlivyokuwa mnaishi. Lakini Imelda, naomba hayo yote uyasahau mwanangu, uweze kuishi vizuri na huyu mama. Unapomkuta huko barabarani usiache kumsalimu. Najua alikutenda vibaya, lakini unasamehe na kusahau. Nimekuja kukuomba msamaha mama. Najua kwamba sikuishi na wewe vizuri, nilikuwa nakusumbua huku na kule, nikawa nakupigia kelele, wakati mwingine nilikuwa nakupa kazi nyingi kuliko hata mtoto wangu. Nilikuwa mama wa kambo ambaye ni mbaya. Nilitakiwa nikupende, niishi na wewe vizuri, niishi na hii familia vizuri. Mwanangu, ni kweli niliteleza. Mimi kama mzazi, naomba nikuambie kwamba mimi niliteleza, naomba unisamehe. Tuachane na hayo, tuweze kuanza maisha mapya. Nilijisikia vibaya sana ulivyopita pale dukani, nikakuita Imelda, Imelda, ukapita tu, wala hata hukuzungumza na mimi. Nisamehe mama, nisamehe mwanangu.
Mama, sikukusikia. Ningekusikia ningekuitikia. Nilikuwa labda nimevaa earphone. Mimi nilishakusamehe. Mama, usiwe na shaka, wewe ni mtu mzima, hupaswi kuniomba mimi msamaha. Na kipindi kile ulipokuwa unanifanyia vile, ulikuwa unanifundisha na kunikomaza kiakili, na nilikomaa kweli kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu sina baya lolote na wewe, na nilikuwa nasoma, naomba nikamalizie kusoma.
Mama, unaendeleaje? Bado tumbo linakuvuruga? Kwa sababu hata chakula nilipokiweka ndipo pale pale kipo. Vipi hali yako? Kama una hali mbaya sana tukupeleke hospitali. Huyu bwanako anataka kuniua. Anataka kuniua. Yaani nilitoka kijijini mzima, leo ni anataka kuniua. Bwana yako ni mchoyo, yaani yuko kama mtu ambaye mwenye mkono wa birika. Huyu bwana yako huyu anaweza kweli kumpa mtu chakula akashiba? Eti nikuulize Irene, unakaa na bwana wako unaongea vitu gani? Chakula tu ndo anaweza akanifanya mimi nikashinda huko chooni mpaka nguvu za miguu zote zimekwisha. Mama, mimi sikujua kama mngefikishana huku. Huku mlikofikishana ni sehemu mbaya sana. Sikujua kama Gracious angeweza kufanya kitu kama hiko. Lakini mama, mimi nimeshakwambia huyu mwanaume sio wa kubishana naye kila wakati. Unajua namna ambavyo alivyo, hata kazi hana, ni kwamba kama anazidi kuchanganyikiwa anaweza akafanya chochote kile, yeye akajiona kwamba yuko sahihi. Mama yangu, ili usiweze kudhurika zaidi, tafadhali mimi nitakuomba tu urudi kijijini.
Nilijua tu hakuna mtu wa kunisaidia, nililiona hilo. Yaani mmefanya hilo, mmeshirikiana na mume wako ili muweze kunirudisha mimi kijijini, nisiweze kukaa huku mjini. Mmefanikiwa, niseme tu. Limekata hapo. Mmefanikiwa, na mimi nashukuru kwa mafanikio ambayo mliofanya. Hata wewe, hata kama mimi nilikuwa mama mbaya, lakini bado ni mama, bado ni mama.
Mama, ningekuwa nashirikiana na Gracious nisingekuwepo hapa sasa hivi, lakini niko hapa kwa sababu natambua wewe ni mama. Hayo ambayo unayoyataja mimi nilishayasahau kitambo. Tafadhali mama, mimi ninachokiangalia ni afya yako wewe, lakini kama unaona halina umuhimu, basi mama yangu, mimi nisemeje sasa?
Hivi we baba gani jamani, nauliza. Watu tunaendelea kupata shida, alafu wewe umekaa kanisani unabweka tu, unabweka tu, hauna faida yoyote, unapokea sadaka, hamna kitu chochote ambacho unachotufanyia. Yaani mimi na dada yangu maisha yetu ambavyo yalivyotupausha sijui ni kama kitu gani. Lakini we mzee, hebu angalia, una kibwenzi kila siku, unachana kibwenzi, unaenda kanisani. Mzee wangu, nipe vitu vyangu bwana, wacha kunichelewesha. We vipi mzee wangu, nikae hapa na kusubiria mpaka ufe? Ufe ufi, una kazi tu ya kubweka kanisani, unabweka kanisani. Tafadhali nipatie ninachostahili kupata. Hivi nikuulize Franklin, kuna kitu chochote ambacho umekitafuta katika maisha yangu? Kuna pesa yoyote ambayo ulipambana kuweza kuipata katika maisha yangu?
Wewe kazi yako ni kuvuta bangi na kunywa sijui pombe gani, sijui ni gongo, sijui vitu gani. Huna kitu chochote cha muhimu katika akili yako. Nimekupeleka shule ngapi, lakini hata moja hujawahi kufanikiwa, zote unafeli. Leo hii umekaa hapa unanitishia. Hivi Franklin, wewe huwa unafikiria vizuri? Unasubiri baba yako nife uje urithi mali? Unawenda wazimu kichwani. Unachotakiwa kuelewa mzee ni kwamba sio kila mtoto ana uwezo wa kukaa darasani na kusoma kama unavyotaka wewe. Sikiliza nikwambie mzee, hili liko wazi, halipingiki. Unatafuta mali kwa sababu ya nani? Si sisi watoto wako? Sasa kama watoto wako sisi tunataka tuzitumie mali sasa hivi. We mzee wangu, hilo kanisa kama likulipi, bora ukae hapa nyumbani. Wacha kukaa huko, unaenda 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 unaenda, sisi tunajua baba yuko kazini, kumbe umeenda kujitolea. Aise mzee, mimi usinizingue. Mimi sikujizaa, wewe ndo ambaye ulinizaa. Tulia Franki, nitakupeleka mimi mwenyewe ukafungwe. Usinipigie kelele hata dakika moja, na wala usinitishie. Hunipangie kitu chochote cha kuweza kufanya. Kanisa ndio lililokulea wewe, na kanisa ndilo ambalo lililokuwa linalipa hadi ada yako ya shule. Unataka kunieleza nini? Upuuzi gani? Una akili timamu wewe? Huwa unafikiria vizuri? Mwenda wazimu wewe! Tena hata siku moja usininyoshee sauti yako wewe, umesikia? Mwenda wazimu. Aise mzee wangu, najua hujajua nguvu niliyokuwa nayo. We ngoja, utajikuta siku wanakuzika au wao wana kanisa.
Unajua mimi sitaki kuzunguka huku na kule, nataka niseme ukweli wa mambo yaliyonileta kwako. Kwa kweli, ngoja nikwambie tu, unamwona yule mzee ninayekaa naye pale nyumbani? Yule mzee amenipa ruhusa ya kwenda kutafuta mwanamke ambaye nitakayempenda na niweze kumpatia mali zangu zote nilizokuwa nazo, ili tuweze kuanza kutengeneza bustani na tuweze kuotesha mimea ikaota. Unanielewa vizuri kitu ninachomaanisha eh? Kwa hiyo na mimi nikakuchagua wewe, ndio maana kila wakati ukipita pale huwa napata nguvu ya kuweza kukusindikiza na kuweza kuzungumza na wewe eh? Gabriele,
Kwa hiyo mzee wangu, unaniona mimi kama ni mzee mwenzio eh? Yaani hata kama sijapata huyo mume wa kuweza kuishi naye, lakini bado mimi sijazeeka kama wewe. Sasa kwa kipindi chote ulikuwa wapi? Eti mzee wangu, mpaka sasa hivi uanze kutafuta ndogo ndogo kama mimi? Mzee wangu, mimi nikwambie tu, mimi nataka kijana mwenye nguvu tuweze kupimishana nguvu, tuweze kulima viwanja kwa nguvu, lakini sio wewe.
wacha kutukana mamba wewe, hujavuka mto. Hao vijana sasa hivi nguvu ziko wapi? Wewe ushangae watu wanakula nazi, wanakula karanga, wanakula na sijui ni madudu gani yale, karanga mbichi, nazi mbichi eh? Wanatengeneza nini? Tanuru na miogo, tanuru la moto, ama kuna kitu gani huko? Huoni maduka ya nguvu za kiume yameongezeka? Sikiliza nikwambie we mama, mimi nimekupenda bwana. Hebu nikubalie mimi, sasa hivi hakuna mzee wala mtoto, wote tumechanganyika huko. Yaani mimi nina utoto ndani ya moyo wangu, nikwambie tu hivi.
Ngoja kwanza nikwambie mzee wangu, ukitaka mimi niwe na wewe, nionyeshe kwanza hizo mali ulizokuwa nazo. Lakini pia mzee, ni lazima unipeleke kwa mke wako, nikapata kuzungumza na mke wako, niweze kujua huyo mke wako mpaka akakwambia uoe ndogo ndogo ni nini. Mzee wangu, yaani sijui hata nitakuangaliaje, sielewi. Wewe ni kama babu yangu, lakini kwa kuwa umesema mke wako amekuruhusu, tutaenda huko kwa mke wako tuweze kujua.
Chiku mdogo wangu, mbona umerudi shule mapema namna hii jamani? Sio kawaida.
Dada, mimi shule imenishinda. Yaani kila nikisoma kule hakuna kitu chochote ninachoelewa. Mimi nimeamua tu nirudi nyumbani nije nimtunze mtoto wangu, kwa sababu kule shuleni dada, yaani kila nikikaa pale sielewi. Naona tu mwalimu anapiga kelele, anapiga kelele, yaani ni kama tu mtu ambaye anapiga kelele, yaani tu ubongo tu wangu. Anafundisha Makiingereza magumu. Mimi imekuwa ni ngumu ba. Hata wale walimu wenyewe wanaonifundisha siwaelewi hata kidogo.
Chiku mdogo wangu, tulikubaliana nini? Eh? Unataka kuwa mama gani kwa mwanao? Chiku, nilidhani kwamba utajituma na kuweza kuangalia maisha ya mwanao zaidi kuliko kuangalia akili yako.
Chiku, hicho kitu anachokufundisha hata mimi nilikuja huku na nikakisoma, lakini nilikuwa na moyo mdogo wangu wa kuweza kukisoma na nilijituma kuweza kukisoma. Sasa wewe kinachokushinda ni nini? Hakuna kitu kigumu pale hata kidogo. Ni wewe tu kuweka bidii na nia.
Dada, ni kweli mimi nilikuwa nafikiria niweze kumpatia mtoto wangu maisha mazuri, lakini sasa sio kwa kusoma dada. Yaani nikikaa pale shule naona kama baba amekalia kichwa anakiendesha. Wakati mwingine baba anakuja, yaani anakalia yale madaftari, maandishi yote yanapotea. Dada, mimi nadhani baba ananiwangia. Labda uongee na baba awache kuniwangia. Mimi nakwambia tena. Au wakati mwingine mwalimu akiwa anafundisha, namwona anabadilika na kuwa baba. Nashindwa kusoma kwa kweli.
Chiku, una uhakika na hayo unayoyaongea?
Ndiyo dada,